Hakika tamaa zinaweza zikagharimu uhai wako kama utashindwa kujishikilia. Hii si ngome ya kawaida, sawa sawa. Na kawaida mtu yoyote akiingia katika himaya yangu pasipo idhini yangu, lazima nitajua tu. Bila shaka umekuja kuiba begi langu lenye mali zangu ndani, lenye vitu vyangu vya siri yangu, si ndio? Sawa, chagua begi kati ya haya. Kuna hili hapa, kuna hili, kuna lile pale na hili. Chagua.
Karibu kwenye kijiji cha laana, kijiji ambacho kuingia ni rahisi sana, lakini kutoka sio kama unavyofikiria. Ukiingia ndani ya hichi kijiji ni kama umeingia ndani ya kaburi.
Ala, sawa sawa, nimekuelewa. Na kitu chingine ambacho wewe ukifahamu kwamba mimi sikuja katika hiki kijiji kizembe, nimejipanga vizuri tu. Kwa hiyo nimeingia na nitatoka mpaka pale kitu ambacho kimenileta katika hiki kijiji nitakikamilisha. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri eh?
Usitake kujigamba kwenye mji usioujua. Ukitaka usalama zaidi, jiunge urafiki na wenyeji wa kijiji. Kama unataka kuwa rafiki yangu, nikabidhi huo mkoba wako.
Ati nini? Nenda zako. Bado hamnitishi, hamnitishi kabisa. Na kama mlikuwepo mimi hamnifahamu, naitwa Shunda Mshundi ya wana, siogopi chochote kile. Mm. Eh.
Naam.
Samahani, hebu nakuomba mara moja.
Ah, jibu.
Ndio.
Vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh.
Amani eh?
Amani.
Ndugu yangu, mimi nimekuja. Nilichogundua hapa kwako kuna mgeni kaja.
Eh, amefika.
Lakini mgeni huyu kaja na begi fulani hivi. Sasa mimi nimekuandalia zawadi kubwa. Naomba unikabidhi lile begi, nakupa bonge la zawadi. Si unajua hapa kijijini mimi ndo nina pesa kuliko wote. Sasa chagua, nikukabidhi pesa ama nikukabidhi farasi, au hata ukitaka vyote pia nakupa.
Mimi nataka unipe vyote.
Endapo kama tutakubaliana, ukinikabidhi begi basi umepata.
Basi sawa, acha nichukue hilo begi. Shida yako si begi?
Ndiyo.
Begi.
Unanitega eh?
Chukua begi.
Sasa mume wangu jamani, unatoka unaenda wapi? Ah?
Sisi tumeshaongea ndani tumemaliza jamani.
So umeondoka humu ndani hujaacha hata hela ya mboga, hakuna kila kitu humu ndani. Nadhani mimi nakula nini sasa?
Yaani unapoona mwanaume anatoka kwake asubuhi, hata mia hajaacha, watakiwa ujue kwamba huyo mwanaume siku hiyo ni mbovu sana kwake. Kwa hiyo leo mimi siku ni mbovu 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 kiasi kwamba hata mia sina. Na haya yote wewe ndio umeyataka mke wangu. Jana mimi nipo kwenye mihangaiko yangu, wanipigia simu, oh, nimekumisi, nimekumisi. Tangu saa 10 nimekuja hapa, sasa saa ngapi natoka? Umenichosha, nimechoka hapa, sina hata nguvu. Haya, nibaki hapa tunakula nini? Tunaangalia na tunakula tulivyokula usiku.
Mume wangu. Sasa tunafanyaje? Eh?
Sasa hilo ndio swali ambalo itakuwa tangu tupo ndani huko.
Sasa kuna kamchongo mimi nimekapata juu hapo. Naenda kukafanya. Kamchongo wako malipo yake ni farasi na pesa. Kwa hiyo nitakapoenda kufanya kamchongo nitapata farasi na pesa, nitakuja kutatumia mke wangu.
Farasi. Kwa hiyo maanisha unaenda kufanya kazi kwa Jipu?
Eh.
Mume wangu, unajua kama unaenda kujikaanga, eh? Yule mzee Jipu wewe si mchawi. Kwa nini hiyo kazi asifanye yeye hadi akutume wewe?
Riziki ya mtu ipo kwenye migongo ya watu. Riziki yetu leo imeamka kwenye mgongo wa Jipu. Ndio maana usichokijua sasa, yeye kama kutupa kazi, yeye hashindwi hivyo vitu vidogo vidogo.
Bwana blaza. Ah, blaza. Leo nimekutana na maajabu ise. Nipo nyumbani pale, kuna blaza mmoja tu Jipu alifika nyumbani pale. Alifika pale akaniambiaje kwamba kuna begi nahitaji. Mimi nikaa namsikiliza, akanambiaje ukinipa begi nitakupa pesa ama nitakupa farasi. Umeona? Mimi nikafikia kwa kuwa mimi pesa naitaka, nikaona nini bora nimpe hilo begi.
Ina maana yani alikuwa nazima begi lako, si ndio manake?
Sio begi langu mimi, alikuwa anataka begi lako wewe.
Ehe, ikawaje?
Mimi si ndo nikaingia ndani, nikachukua begi nikamkabidhi. Oya, nilimgele begi kapigwa shoti, katetemeshwa mikono, akalitupa chini mara ya kwanza. Umeona? Akarudi tena akalichukua, kapigwa shoti, katetemeka, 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 katupwa tena chini. Mimi huku na huku mimi naangalia watu hivi na hivi, kuja kugeuka hivi. Yayu kayayuka.
Kwa sababu riziki yetu ipo kwenye mgongo wake, sisi inabidi tukang'ang'anie mgongoni kwake tupate hiyo riziki. Ndio mimi naenda, hajiulize swali moja. Endapo yeye ataenda mwenyewe kuchukua, sisi tunakuwa nini hapa ndani? Au tunakuwa tulichokula usiku? Jibu ni kwamba haiwezekani. Niombee mimi Mungu, nienda hapo dakika ngapi nikachukue chapo tu. Kama unavyojua mimi mume wako sijawahi kufeli kwenye swala zima la udokozi. Hasa nyumba yenyewe ile ya kina Lamtey ile. Pale inapenya kama kimbunga. Nachukua mwanadamu nampa fresh. Tunapata farasi wetu. Inakuwa farasi, tukipata farasi dukani tunapanda. Ni hapa nyumbani, sehemu yoyote ile ni hapa tunapata kwenye farasi wetu, tunakuwa sisi tuna farasi wetu tunaonesa nesa hivi mke wangu. Mimi nina akili za farasi wewe, napenda farasi miaka mingi hujui tu.
Sasa mume wangu kweli mimi najua kule unaenda kujikaanga. Sasa mimi nafurahije sasa mume wangu anaenda kwenye hatari? Eh?
Mbona juzi nilivyoenda kuiba kule wani hii kwa makamu kule uliniambia naenda kujikaanga na kuna walinzi wakubwa.
Mimi sikujua mume wangu.
Ah, ulijua ile hela imepata imetoka wapi? Ngoja niende hapo hapa, sema hata ulinzi naenda kuchukua chapo kibegi hicho.
Basi sawa, lakini kwa mama.
Basi ngoja nikuchumu, naweza nikapotelezea. Hiyo umeipenda?
Basi haya baadaye.
Haya bwana, kazi njema.
Hivi Lamtey, unakisikia kweli unachokizungumza?
Blaza, mimi nakwambia kitu nilichokiona leo.
Yaani wewe unafahamu lile begi lina uzito gani? Au unahisi ni begi la mchezo mchezo tu eh? Kwamba unaweza ukalichukua ukamkabidhi mtu from nowhere, si ndio manake?
Yaani ndio maajabu leo yashangaa leo. Ndio maana nataka nikuulize. Blaza, wewe mchawi, jini au wewe ukoje yani? Yaani sijakuelewa mpaka sasa hivi, sijakupatia picha. Wewe ni nani?
Ala. Kwa unataka kufahamu kuwa mimi ni nani, si ndivyo?
Ndio.
Sasa acha nikuoneshe mimi ni nani. Haya, niambie sasa. Umefahamu kwamba mimi ni nani?
Wewe ni Jadu.
Tanda luveta na umali we. Siku nyingine usirudie tena. Shuwai.
Mkuu, mbona umeniita sasa hivi jua kali na sio mida yetu? Ilitakiwa usiku ndo tufanye vikao vya mida yote, au kuna tatizo?
Kuna tatizo kubwa. Wakati nafuatilia ule mkoba, nilipokabidhiwa tu nikagundua kwamba ndani ya ule mkoba kuna vitu vizito. Kilichonitokea hapa, wakati wowote naweza nikafa. Sasa nikaona kwamba nikukabidhi majukumu yote, ufuatilie ule mkoba mpaka uupate.
Kwani ule mkoba upo kwa nani?
Ule mkoba umefikia kwa Lamtey.
Mkuu, lakini kama wewe umeshindwa na wewe ndo una nguvu kuliko mimi, mimi nitawezaje kuuchukua ule mkoba?
Kwanza nitakukabidhi nguvu zangu nilizonazo, tukichanganya na nguvu zako ulizonazo, alafu pia nitakukabidhi nguvu kutoka kwa mzimu anaitwa Subiani. Atakuletea ndoto za kukuelekeza vizuri namna ya kupambana na yule bwana ili uupate ule mkoba. Usiwe na wasiwasi.
Sawa mkuu, kama nitakuwa na mlinzi naondoa shaka juu ya hili.
Chilo nane chilo nane chami nane chilo nane nani bule vumi kutanga nuko kula ile uganga na wantu nani bule vumi kutanga nuko kula ile uganga na wantu.